Mikoa na ngazi ya taifa, ambapo sisi secretariat tumepewa dhamana ya kusimamia shughuli za utendaji wa siku hadi siku bila kama kimbilio kwenye changamoto zao. Jukumu hili tutalitekeleza bila kumwonea aibu mtu yeyote. Tutasikiliza changamoto na wale wenye nafasi mbalimbali kwenye serikali wanalazimika kuhakikisha wanazitafutia majibu, kwa sababu ni kazi yao. Tumewapa, tumewakabidhi ilani. Tunachotakiwa kutafuta ni matokeo ya utatuzi wa changamoto za wananchi. Kwa hiyo leo hii tumewaita ili kuwaeleza tulikuwa tunafanya nini tangu tulipoteuliwa kuingia kwenye secretariat. Kwa kipindi kifupi tuliona tushughulikie maeneo muhimu yanayoleta manunguniko kwa wananchi ili serikali iyazingatie kwenye bajeti zao wanazoendelea kuziwasilisha bungeni kwa kuanzia na mwaka huu wa fedha wa 2021 2022 utaoanza Januari ya mwaka wa fedha au Julai ya mwaka huu. Najua ni kitu ambacho kitaonyesha kwamba ni jambo labda si la kawaida kidogo, lakini labda niseme kidogo. Serikali inatekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, na sisi ndio tulioenda kuomba ridhaa kwa wananchi, tukaahidi. Wale kwenye serikali ni sawa na mwenye duka, na duka, mmiliki na muuzaji. Kama duka ni CCM, mwenye duka ni CCM, muuzaji sisi tunatakiwa kumsimamia ili alete nini? Faida. Kwa hiyo hiyo ni kazi ya kila siku kuhakikisha unaendelea kufuatilia mauzo, mtaji kama unaendelea kulindwa, na kama kuna faida inayopatikana kwenye utendaji wa siku hadi siku. Sasa katika kutekeleza hili, na sisi tumeingia kuhakikisha tunaanza sasa kufuatilia hilo. Tunajua kuna hotuba ambazo tayari zimeshawasilishwa na hatukuwa na budi kuwa na mahali pa kuanzia kwa maana ya hotuba za bajeti. Sisi tumeona tuanze na zile ambazo bado kuzitolea maelekezo, na hizi nyingine tutachambua moja baada ya nyingine kuangalia maeneo ya kibajeti. Bahati nzuri serikali imeweka utaratibu mzuri wa kuwa na bajeti ndogo ya mwezi wa 12. Ile bajeti ndogo ya mwezi wa 12, tutapoona kuna jambo mahususi la kuliwekea msukumo ambalo limekuwa ni changamoto kubwa kwa wananchi, tutaliwekea msukumo na tutaiagiza serikali kuhakikisha inaliweka na kulitekeleza ili liende likatatue changamoto na kuleta tija kwa wananchi. Kwa hiyo kwa leo tutaangalia na kutoa msisitizo wa chama kwenye sekta kubwa tatu au wizara kubwa tatu kabla ya hotuba zao na kuwapa maelekezo mahususi ya vipaumbele vya kuzingatia katika hotuba hizo. Nazo ni Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Kilimo, Chakula na Umwagiliaji na Wizara ya Nishati. Kwa kuanza na Wizara ya Ardhi, katika kipindi cha mwaka 2020-2025 CCM iliahidi kuendelea kutunza rasilimali ya ardhi ikiwa ni pamoja na kuzielekeza serikali zake mbili kutatua migogoro ya ardhi iliyopo, kuthaminisha ardhi ili kuziongezea tija, pamoja na kuhakikisha wananchi wanamiliki ardhi kisheria ili kupunguza migogoro. Wote mnajua migogoro ya ardhi inavyosumbua na kupoteza muda mwingi wa wananchi wetu. Hivyo maeneo ya kipaumbele ambayo tunaielekeza Wizara ya Ardhi na serikali kwa ujumla kuhakikisha inajikita katika kuyapa kipaumbele kwenye bajeti ya mwaka huu ni kama ifuatavyo. La kwanza, umiliki wa ardhi. Kutokana na malalamiko ya wananchi wengi katika umiliki wa ardhi zao na kuwa na tija katika umiliki huo, Chama cha Mapinduzi kupitia ilani yake ya mwaka 2020-2025 ibara ya 72 ya 74 kimeielekeza serikali ihakikishe inaongeza kasi ya utoaji wa hati miliki za ardhi mijini na hati za kimila vijijini, kuwawezesha wananchi kumiliki kisheria maeneo yao na kutumia kama dhamana katika taasisi za fedha au katika taasisi zinazotoa mitaji. Hatua hii itasaidia kuwafanya wananchi wawe na usalama wa maeneo yao. Jambo hili ni muhimu sana, hivyo CCM italifuatilia kwa karibu utekelezaji wake. Na kwa hiyo tunategemea Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kuonyesha katika bajeti yake ya mwaka huu ni namna gani wamejipanga kwenda kulitekeleza hilo ili kuleta matokeo ya haraka kwa wananchi. Mpaka sasa ni idadi ndogo sana ya wananchi wanaomiliki ardhi kisheria. Asilimia kubwa sana wanamiliki bado kiasili au bila utaratibu. Mtu anafika mahali ananunua kipande cha ardhi, anajenga nyumba ya thamani sana juu yake, lakini ownership, umiliki wa ile ardhi ya chini hana. Matokeo yake akitokea mtu yeyote yule mjanja ana uwezo wa kupima ile ardhi na kujimilikisha, huku akimwacha mwananchi mwenye mali au aliyewekeza juu ya ardhi hiyo akipata shida ya kutafuta haki. Kwa hiyo hilo tunalitegemea na ni maelekezo mahususi ya chama. Namba 2, uthaminishaji na fidia. Chama kinaielekeza serikali kuhakikisha inawalipa fidia stahiki na kwa wakati wananchi waliotwaliwa maeneo yao kwa shughuli za umma. Hivyo chama kinaelekeza uimarishwaji wa mfuko wa fidia pia ndani ya serikali. Tukitengeneza mazingira ya kuwa na mfuko imara wa fidia, maana yake tutakuwa na uhakika wa kuwa tunalipa maeneo fidia kwa wale watu ambao maeneo yao tunayatwaa kisheria na wale wenye haki ya kulipwa fidia hiyo kwa wakati. Lakini pia viongozi wote wa serikali kuanzia ngazi ya mitaa au vijiji mpaka wizara wahakikishe wanatatua au wanaandaa na kutenga siku mahususi za kutatua migogoro ya ardhi kwa haraka na kwa wakati. Mathalan, chama kinaielekeza kumaliza haraka migogoro ya ardhi, kwa maana ya serikali kumaliza haraka migogoro ya ardhi katika wilaya za Kondoa, Ngorongoro, Kiteto, Kongwa, Morogoro, Kinondoni na pembezoni mwa hifadhi mbalimbali ambayo imekuwepo kwa muda mrefu na imekuwa ikiwasumbua sana wananchi. Hizi wilaya ni maeneo machache tumeyataja kama mfano, lakini migogoro iko pia kwenye maeneo mengine na hasa kule ambako wananchi wanapakana na hifadhi mbalimbali za taifa au hifadhi zile za misitu na maeneo mengine kama hayo. Kwa maana hiyo, kutokana na umuhimu wa wananchi kupata fursa ya muda wa kujitengenezea mazingira ya kushughulika na shughuli zao, na kwa sababu migogoro hii inachukua muda mwingi sana kuwafanya wananchi wahangaike kuitatua migogoro badala ya kujitengenezea mazingira ya kujitafutia kipato na kujiboreshea maisha ya familia. Sasa serikali iweke kipaumbele kuhakikisha haya yanapewa kipaumbele kwenye utatuzi ili kuwapatia fursa wananchi kurudi kujitafutia riziki. Lakini wote tunajua kuna mabaraza ya ardhi. Mabaraza haya ya ardhi yamepewa fursa kubwa sana ya kusikiliza na kutatua changamoto mbalimbali zinazohusiana na migogoro ya ardhi. Lakini utatuzi wake umejielekeza kwenye mfumo fulani ambao haujengi mazingira ya kutafuta suluhu, unajenga mazingira ya kutoa mwishoni hukumu. Sasa chama kinaielekeza serikali ipitie upya sheria ya mabaraza ya ardhi kwa lengo la kuhuisha utendaji na ufanisi wa mabaraza hayo. Aidha, mabaraza hayo yajihusishe na usuluhishi wa migogoro ya ardhi zaidi kuliko kuamua kimahakama. Hatua hii itasaidia kupunguza kwa kiasi kikubwa migogoro ya ardhi isiyo ya lazima. Na lingine ni msisitizo kwenye eneo la upimaji wa ardhi. Chama kinaielekeza serikali kuongeza kasi ya upimaji na upangaji wa matumizi bora ya ardhi ili kuepuka ukuaji holela wa miji, hasa katika miji inayokuwa kwa haraka ikiwemo maeneo ya majiji, manispaa na miji midogo. Maeneo mengi sana ya miji midogo inaibuka kwanza, watu wanatangulia kuikuza ile miji, alafu upimaji unakuja nyuma. Matokeo yake unakuta maeneo mengi ya makazi yanakosa hata access ya njia, barabara tu za kufikia humo, njia za kuondoshea maji kama ni mabonde, lakini na maeneo ya hifadhi, maeneo ya michezo, maeneo ya shule na ya huduma za jamii kwa ujumla. Sasa mwishoni, kwa kuchelewa, serikali hubeba jukumu na mzigo mzito wa kulipa fidia baadaye. Sasa ni lazima Wizara ya Ardhi sasa kupitia bajeti yake ya mwaka huu ijielekeze kuweka mfumo wa utambuzi wa maeneo ambayo yanaonekana kuwa na kasi ya ukuaji ili kuweka miundombinu ya huduma mapema, kwa maana katika master plan zao, lakini pia na mipango miji na michoro yao ya mipango miji, ili mwishoni tusijikute tumebakia kuwa na miji ambayo haijapangwa, lakini ambayo inabadilika kuwa kero kwa wakazi badala ya kuwa faraja au miji yenye tija kwa wakazi wake. Lakini tukienda kwenye Wizara ya Kilimo, wote tunajua Wizara ya Kilimo ndio wizara mama inayogusa wananchi kwa asilimia kubwa sana nchini. Zaidi ya asilimia 70 kwenda 80 ya Watanzania wanajihusisha na wanahusika moja kwa moja na sekta hii. Sasa tunaweka, na sisi kama chama tumeona tuiweke kwenye uzito mkubwa pia maelekezo na maagizo mahususi kwenye wizara hii. Na eneo tuliloanzia tumeanzia kwenye umwagiliaji na miundombinu yake. Kutokana na changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi, kilimo cha umwagiliaji ndio kimbilio la wakulima wengi nchini, hasa tukizingatia mvua imekuwa ikinyesha kwa vipindi ambavyo vimekosa sasa uhakika, na matokeo yake wakulima wengi kwenye maeneo mengine kulima mazao na kutofika mwisho kwenye uvunaji, kunyauka kabla ya muda, kwa maana ya mvua kukata kabla ya muda wa kukomaa kwa mazao yao. Ili kuongeza maeneo ya umwagiliaji tija, malengo ya chama yamejielekeza kwenye kuwa na hekta angalau 1,200,000 za umwagiliaji ifikapo mwaka 2025. Hivyo, kwa sababu hayo ndiyo malengo ya chama, CCM inaelekeza serikali kuhakikisha kila mwaka wanatenga maeneo kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji ili kuhakikisha tunafikia kiwango hicho cha kuwa na hekta 1,200,000. Chama kinaelekeza kwa mwaka huu wa fedha serikali ianze na maeneo kama vile skimu ya umwagiliaji ya Luiche iliyopo Kigoma, Kilya na Endagau iliyopo Hanang mkoani Manyara, mabwawa ya Nyisanyi yaliyopo Chato, Ilemba yaliyopo wilaya ya Sumbawanga mkoani Rukwa, Mkwale wilaya ya Kyela mkoani Mbeya, Ibanda wilaya ya Geita mkoani Geita, Mkombozi mkoa wa Iringa, Ngomai wilaya ya Kongwa mkoani Dodoma na Idudumo wilaya ya Nzega mkoani Tabora. Pia chama kinaielekeza serikali kukamilisha ujenzi wa skimu ambazo tayari zilishaanza kujengwa kwenye mwaka wa fedha uliopita za Mgambalenga wilaya ya Kilolo mkoani Iringa, Mbaka wilaya Busokelo, jimbo la Busokelo wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya na Muhukuru wilaya ya Songea mkoani Ruvuma. Hatua hizi zitakwenda kuongeza wingi wa uzalishaji wa mazao ya kilimo. Na utekelezaji huu niwahakikishie, chama kitafuatilia kwa karibu ili kujiridhisha na mwenendo, tija na ufanisi wa mipango hii na utekelezaji wa maagizo haya. Kwani maagizo haya yanajielekeza kwenye maelekezo ya chama katika ibara ya 37 ya ilani ya mwaka 2000 ya uchaguzi ya mwaka 2020 mwaka 2025. Lakini lingine ni kuongeza tija na faida katika uzalishaji. Kutokana na changamoto ya mbegu ambayo imekuwa ikijitokeza kwa wakulima katika maeneo mengi, Na hasa wote ni mashahidi, kwa kipindi fulani kulijitokeza changamoto ya mbegu kwa wakulima wa pamba, kumekuwa na changamoto ya mbegu kwa wakulima wa mazao mengine yakiwemo mahindi, mpunga na mazao mengine. Chama kinaielekeza serikali kuongeza bajeti ya utafiti wa mbegu ili kuwahakikishia wakulima uhakika wa mbegu wanazozinunua na kuzitumia katika shughuli zao za kilimo. Taasisi zote zinazofanya utafiti zihusishwe kama zilivyoorodheshwa ndani ya ilani ya uchaguzi, ibara ya 37B kifungu kidogo A. Aidha, makampuni na taasisi za uzalishaji wa mbegu bora kama TARI, TOSCI na ASA ziwezeshwe ili kuongeza tija katika uzalishaji wa mbegu bora. Mathalani, mbegu za mafuta kama alizeti, mawese au miwese, karanga, ufuta. Tunaiagiza serikali kufungua mashamba mapya katika maeneo ya kimkakati kama vile Msimba, Kilosa, Mwere wilayani Mkinga, Bugaga wilayani Kasulu, Kilimi wilayani Nzega na Msungura Chalinze. Hatua hii itasaidia kuwa na uhakika na utoshelevu wa mafuta ya kula nchini, hasa ukizingatia sasa hivi tuna changamoto sana ya utoshelevu wa mafuta nchini. Idadi ya mafuta ya kula, kiwango cha uzalishaji ni asilimia ndogo kuliko uhitaji na matumizi, hivyo kulazimisha mafuta kuagizwa nje ya nchi kwa ajili ya kutosheleza soko letu la ndani. Tuna mashamba na maeneo ya kutosha kwa kilimo. Sasa hivi ukitoka hapa Dodoma unaenda Dar es Salaam, ukipita kutoka hapa mpaka Morogoro, unaona namna wakulima wanavyoongeza thamani ya alizeti walizojilimia wenyewe, wamevuna, wamezianika, zimekauka vizuri na kuzi process na kuzalisha mafuta ambayo wanayapek na kuyauza barabarani. Wote tuni mashahidi na wengi tumekuwa tukinufaika na fursa ya kupata huduma ya mafuta njiani. Lakini tukiongeza wigo na kupanua wigo wa kilimo cha mazao haya yanayozalisha mafuta ya kula, bidhaa za mafuta, maana yake tutapunguza kwanza mzigo wa bei kwa mlaji, lakini mbili, tutatengeneza mazingira ya kupunguza mzigo wa kuagiza bidhaa hizi za mafuta ya kula nje ya nchi, na hivyo kuongeza mazingira ya kubana matumizi yetu ya fedha ya kigeni kwenye bidhaa ambazo tunaweza kuzalisha wenyewe. Lakini pia wote tunajua, kwa sababu asilimia kubwa ya Watanzania wanajihusisha na kilimo, na hivyo hichi kilimo kwao ni sehemu ya biashara. Sasa ili kukuza masoko ya mazao yetu katika nchi jirani, chama kinaelekeza serikali kupitia Wizara ya Kilimo kufanya ujenzi wa maghala ya kimkakati, mfano katika mpaka wa Namanga na Mtukula, ili kuimarisha uuzaji wa mazao nje ya nchi. Lakini pia kutokana na uhaba mkubwa wa maghala ya kuhifadhia mazao kwa wakulima wetu nchini, CCM inaelekeza serikali kuanza ujenzi wa maghala katika wilaya ya za Chemba ambazo uzalishaji wake ni mkubwa wa mazao, Kiteto, Babati, Gairo na Mtumbo na Nyumbu, Itilima, Kasulu, Kibondo, Buchosa, Bukombe, Kilosa pamoja na Zanzibar, na Vihenge katika mikoa ya Dodoma, Mwanza, Katavi, Mtwara na Kigoma, ili kukomesha changamoto ya uhifadhi wa mazao ya wakulima wetu. Pia ili kukabiliana na uhaba wa masoko ya bidhaa zetu hasa za kilimo, chama kinaelekeza, kwa maana ya CCM, maana nikisema chama mtu anaweza akahisi chama ambacho ndicho chenye serikali, Chama cha Mapinduzi, kinaielekeza serikali ihakikishe kila afisa ugani anapatiwa usafiri kama vile pikipiki ama magari kwa ajili ya kuwafikia wakulima na kuwapa elimu ili kukuza tija katika kilimo chetu nchini, lakini pia kuwasimamia maafisa ugani, kuweka utaratibu wa kuwasimamia ili kujiridhisha kama wanafikia maeneo husika, Sababu pia kuna changamoto. Unaweza ukampa usafiri afisa ugani, kazi yake ikawa yeye ni kununua madawa na kwenda kufanya biashara badala ya kwenda kuwafikia wakulima na kuwashauri kuhusu madhara au changamoto za ukuzaji wa mimea yao au kilimo kilicho bora ambacho kina uzalishaji mkubwa. Lakini pia ili kukuza wakulima wetu nchini, CCM inaelekeza serikali kupitia bajeti yake hii ya Wizara ya Kilimo tunayoisubiria ihakikishe inatoa mikopo ya pembejeo yenye masharti nafuu kwa wakulima, ikiwemo mitambo ya mashambani, pembejeo za kilimo, matrekta ya mikono, zana za usindikaji matunda. Na hizi ni muhimu sana. Kama hawa wenzetu, nimetoa mfano wa hawa wakulima wa alizeti ambao wameanza kuprocess mpaka mwisho na kupata mafuta ambayo wanaenda kuyauza moja kwa moja kwa mteja. Hii ya utoaji wa zana za usindikaji ni muhimu sana, hasa ukizingatia maeneo mengi. Ukienda leo njia ya kuanzia pale Msata kwenda mpaka Chalinze au Msata kwenda mpaka Bagamoyo, wananchi wetu wamejitoa sana, wanalima mananasi mengi sana. Cha kusikitisha, mananasi haya mengi yanaenda kuishia njiani, hayafiki kuwa na tija kwa mlaji, lakini hata kwa mkulima. Sababu nanasi likiharibikia njiani au likiharibika pale shambani kwa kukosa usindikaji wa wakati, maana yake ni hasara kwa mkulima. Kumbuka nanasi halitengenezwi kwa siku moja, linalima, linapoteza nguvu kubwa ya mkulima kwa muda mrefu, miezi miwili, mitatu, minne, mitano. Siku anakuja kulivuna linaenda kuharibika, tija yake inakuwa ni ndogo sana na ni hasara kubwa kwa huyu mkulima. Kwa hiyo ni lazima wizara ijielekeze kutengeneza mfumo utaowezesha kuwa na zana za usindikaji wa matunda ya namna hii ili kuongeza tija, lakini kumuongezea pia kipato yule aliye uhakika wa kipato mkulima husika. Hili lipo kwenye maeneo wanayolima pia nyanya, lipo maeneo ya Ilula mkoani Iringa, lipo Makambako mkoani Njombe, lipo Lushoto mkoani Tanga na maeneo mengine wanayolima nyanya kwa wingi. Lakini pia lipo kwenye maeneo ya wakulima wa vitunguu kama Karatu, maeneo kadhaa ya mkoa wa Manyara na maeneo kadhaa ya mkoa wa Iringa ikiwa ni pamoja na Ruaha Mbuyuni na maeneo mengine. Vitunguu vinabebwa vikiwa vile vile vinapelekwa Kenya, vikifika kule ndio vinasindikwa, vinatengenezewa mfumo wanavipaka na kuvipeleka nje ya nchi. Kwa nini tusitengeneze mfumo kama wizara, watu wakapaki hapa nchini wakavisafirisha kutoka hapa kwenda kwenye soko? Kwanza inaongeza tija, lakini inatuongezea pato kupitia fedha za kigeni. Lakini pia ni lazima kutengeneza mfumo wa kusindika utaowezesha usindikaji wa mboga mboga na mazao mengine na kuwa na vifungashio na viwanda mahususi ambavyo vitakuwa vikitengeneza vifungashio vya mazao, na chama kupitia halmashauri kuu za ngazi mbalimbali kitafuatilia kwa karibu utekelezaji wake. Wote tunajua haya yote kwenye utekelezaji yatafanyika kuanzia ngazi ya matawi huko chini, kata, wilaya, mikoa na sisi ngazi ya taifa. Sasa ni maagizo pia kwa ngazi zote chini kuhakikisha wanatengeneza utaratibu wa ufuatiliaji wa utekelezaji wa haya ambayo tunayaagiza leo. Tukienda kwa Wizara ya Nishati, wote tunajua ni umuhimu wa nishati. Na nikisema nishati sana tunazungumzia umeme na yale yanayoambatana nayo. Sasa kupitia bajeti ya mwaka 2021-22 tunaelekeza, chama kinatoa maelekezo mahususi kwa serikali kupitia Wizara ya Nishati kuhakikisha yafuatayo yanawekewa umuhimu na kipaumbele katika bajeti yao. Tukianza na upatikanaji wa umeme. Na niseme Mwenezi amenichomekea hapa, amesema Mheshimiwa Katibu Mkuu, maelekezo yale ya kupita kukagua changamoto ya jana ya luku, ya kununua luku. Niseme na mimi nipongeze sana serikali kwa hatua za haraka zilizochukuliwa, na chama kionye wale wote ambao walikuwa na nia ovu katika suala hili, kwani limesababisha usumbufu usio na lazima kwa wananchi. Lakini pia kuna baadhi ambao wanategemea umeme kujitengenezea kipato. Kipato chao leo kimeathirika kwa sababu ya uzembe na kutokuwa na umakini kwa baadhi ya watu. Tunaonya, na wale wataothibitika tunaiagiza serikali ichukue hatua mahususi dhidi yao, kwa sababu hatuwezi kuwa watu ambao tumepewa dhamana alafu tunashindwa kuzitendea haki dhamana hizo, na matokeo yake kusababisha changamoto kwa wananchi. Sasa hili la upatikanaji wa umeme, ilikuwa na nishati ya umeme ya kutosha, uhakika na bei nafuu. Chama kimeielekeza serikali kupitia bajeti ya mwaka 2021/22 kuhakikisha inakamilisha miradi yote ya uzalishaji, usafishaji na usambazaji wa umeme nchini. Hivyo serikali iendelee kutenga fedha bajeti ya mwaka 2020/25, hiki kipindi cha miaka mitano, miradi ambayo imeshaanza kutekelezwa kuhakikisha inatengewa fedha ili ifikie ukamilifu wake. Hivyo serikali iendelee kutenga fedha za kutosha na kusimamia kikamilifu mradi wa umeme wa Mwalimu Nyerere ili ukamilike kwa wakati uliopangwa. Na hapa nipongeze serikali chini ya Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa namna inavyoupa kipaumbele mradi huu muhimu. Hatua hizi zitasaidia upatikanaji wa nishati ya umeme ya kutosha pale utapokamilika mradi huu na mingine ambayo inaendelea na uzalishaji. Kama mnavyojua, mradi huu pekee utatuongezea umeme wa megawati 2115. Kiwango hiki ni kikubwa, kiwango hichi kitasaidia sana kwenye ajenda yetu ya viwanda na kuongeza wawekezaji kwenye eneo hili la viwanda. Lakini pia itasaidia kuwa na umeme wa bei nafuu. Lakini pili, chama kinaiagiza serikali ihakikishe vijiji vyote ambavyo havijapata umeme vinapata umeme mwaka huu wa fedha, kwani vijiji vilivyobakia ni vichache sana. Pia vijiji ama vitongoji ambavyo vililukwa na awamu za usambazaji wa umeme zilizopita navyo vinapata umeme wakati huu tutapokuwa tukihitimisha zoezi la kupeleka umeme kwenye vijiji ambavyo bado havijafikiwa na huduma hii. Mathalan, katika vijiji vya Chihanga, Nzasa na Kitelela mkoani Dodoma, vijiji vya Asamba na Londono mkoani Songwe, vijiji vya Juani, Jibondo na Chole mkoani Pwani, vijiji vya Kiluku, Mgunduzi na Kibafuta mkoani Tanga, vijiji vya Berega, Mabula, Italagwe mkoani Morogoro, vijiji vya Nanyindwa, Lilala, Chokoweti na Mijati, Mitumbati, Njisa, Mbagala Mbuyuni na Nambaya mkoani Mtwara, vijiji vya Masimba, Mang'ole na Mlandala hivi viko mkoani Singida, ili kushamilisha shughuli za maendeleo nchini. Hawa pamoja na vijiji vingine ambavyo bado havijafikishiwa nishati, tunaelekeza bajeti ya nishati mwaka huu wa fedha kujielekeza kupeleka fedha kuhakikisha miradi mahususi inaelekezwa kwenye vijiji vyote ambavyo bado havijafikiwa na nishati ya umeme ili vifikiwe na nishati hiyo na kutoa fursa kwa wananchi kutumia bidhaa hiyo katika shughuli za maendeleo na kujikwamua na umaskini. Na pia tatu, chama kinaelekeza serikali kupitia wizara hiyo ya nishati ihakikishe kuwa kero zote za urasimu unaokera wananchi katika kuunganishiwa umeme unaondoshwa mara moja. Pia gharama za nguzo, mita na ankara za malipo ya umeme zinaondoshwa, kwani zimekuwa ni mzigo kwa wananchi.
Mita za ankara, nasisitiza tena, mita za ankara za malipo. Yaani mtu anapoenda kuunganishiwa umeme anaambiwa bili ni hii, labda ni 300,000 sijui na 27 au 300,000 na ngapi. Humo ndani eti ni kuna gharama ya mita, gharama ya nguzo, gharama ya nini. Tuondoshe. Kama tunaweka 300,000, hizo nyingine za ziada zinazohusiana na nguzo na vitu vingine ziondoshwe. Serikali ibebe jukumu la kuunganisha, kwani baada ya kuunganisha mwananchi yule anaanza kulipia ile huduma. Ile huduma atapokuwa anailipia, na tukiwa na wateja wengi zaidi, maana yake uwezo wa kujiendesha kama shirika la umeme TANESCO utakuwa ni mkubwa. Tuondoshe mzigo wa gharama ya vifaa kubebwa na wananchi. Lakini pia utafutaji na usafirishaji wa mafuta na gesi asilia. Kwanza nianze kwa kumpongeza sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pia katika hili, kwa kusimama imara na kuhakikisha hatua zote za ujenzi wa bomba la mafuta kutoka Hoima mkoani Tanga, nchini Uganda mpaka Chokoleani mkoani Tanga unakamilika kwa haraka. Na wote leo mmeshuhudia Mheshimiwa Rais wa Uganda Mheshimiwa Yoweri Museveni pamoja na rais wetu mpendwa leo wamekamilisha zoezi la kutia saini mkataba wa ujenzi wa bomba hili. Hii ikiwa ni hatua ya pili ya kutia upande wa Tanzania baada ya utiaji saini upande wa Uganda kukamilika siku chache zilizopita. Hata hivyo, serikali tunaipatia maelekezo mahususi ya kuhakikisha inakamilisha mazungumzo kuhusu mradi wa usafishaji pia wa gesi kutoka Tanzania kwenda Uganda, ili ujenzi wake uende sambamba na mradi wa bomba la mafuta kutoka Hoima Uganda mpaka Chokoleani mkoani Tanga. Hatua ya ujenzi wa bomba la mafuta ukienda sambamba na hatua ya ujenzi wa bomba la kusafirisha gesi asili kwetu itakuwa na tija kubwa. Lakini mazungumzo hayo yazingatie malipo ya fidia kwa wananchi wanaopitiwa na mradi huo ili kuepusha usumbufu kwa wananchi wetu. Chama kinaelekeza pia wananchi waishio pembezoni mwa mradi huo, serikali ihakikishe wananufaika na uwepo wa mradi huo. Kwa mfano katika masuala ya ajira, biashara, manunuzi na faida nyingine. Itakuwa ni jambo la ajabu na la aibu. Eneo ambalo bomba linapita kuna mkuu wa wilaya, kuna mkuu wa mkoa, alafu mtu anatoka nchi jirani kuja kuuza chakula pale, wakati wapo wananchi pale anaweza kuwahamasisha wakajiunga kuhakikisha wanatumia fursa hiyo kujikwamua na umaskini. Na ninategemea wenzetu wa UWT pia wataweka msukumo kwenye hilo kwa wenzetu kule chini kujitafutia fursa ya kuwalisha wale wataokuwa wakitekeleza majukumu yao kwenye miradi hii. Vivyo hivyo vijana kupitia UVCCM wanaweka kipaumbele cha kuhamasisha vijana wetu kwenda kufanya kazi kwenye miradi hii na kujiepusha na vitendo vya udokozi, kwa sababu wakipata fursa hizi kwao watajikwamua na umaskini, lakini watasababisha na watawezesha fedha nyingi kubaki nchini na hivyo kusaidia kukuza vipato vyao, lakini na pato la taifa letu. Lakini pia kwa upande wa usafirishaji na usambazaji wa umeme, kutokana na mahitaji makubwa ya umeme kwa wananchi, chama kinaelekeza serikali kukamilisha kwa haraka miradi ya usambazaji wa umeme ikiwemo mradi wa Rufiji Chalinze Dodoma, mradi wa Kinyerezi hadi Chalinze Geita, Nyakanazi hadi Kigoma na mradi wa Singida Arusha hadi Namanga mpakani mwa Tanzania na Kenya. Pia chama kinaelekeza serikali kuhakikisha kuna kuwepo na umeme wa kutosha na wa uhakika kwa ajili ya uendeshaji wa reli ya kisasa au treni za kisasa kwenye mradi wetu wa SGR au Standard Gauge Rail. Hitimisho. Dhamira ya CCM bado ipo pale pale kuhakikisha haishiriki siasa za mti kwa macho, piga ni kupige, na ama watu kuhasimiana kwa sababu za kisiasa. Hivyo tunawahimiza wanasiasa wenzetu kufungua milango ya utengamano, maelewano na siasa zenye mashiko na mantiki kwa mustakabali wa taifa. Tunamshukuru mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Zanzibar kwa kazi nzuri inayoendelea hivi sasa ya kusimamia serikali kwa kiwango cha ustadi wa hali ya juu. Na sisi kwa upande wa chama tunaahidi kufanya siasa safi zenye mashiko na upeo na kubeba mustakabali mwema wa taifa katika kuwaunganisha Watanzania bila kujali itikadi za vyama vyao. Lakini zaidi kubwa ni hili la utekelezaji wa ilani. Kwetu sisi hili litakuwa ni la kufa na kupona. Wananchi wetu wanatutegemea sana. Matarajio yao ni makubwa sana. Kila mmoja aliyepewa dhamana kwenye eneo lolote ndani ya serikali hizi mbili ajue ana wajibu wa kufanya kazi ili kutimiza malengo yaliyoahidiwa kwenye ilani yetu ya uchaguzi, lakini pia na mgombea urais ambaye sasa ndio rais, mgombea mwenza, lakini pia na viongozi wengine kwenye maeneo mbalimbali. Na sisi tunafanya uchambuzi na tutakuwa tukiziwasilisha kwenye kila ngazi inayohusika na utekelezaji husika. Nisisitize tena, zoezi la uchambuzi wa kila eneo linalohusisha wizara na ofisi mbalimbali za serikali kwa ajili ya utekelezaji litaendelea. Tumeanza na hizi ambazo bado hazijakamilika kuwasilishwa, ili wakati wa uwasilishaji wao wahakikishe wanatia kipaumbele haya tunayoelekeza, ambayo ni maelekezo ya ilani yetu ya uchaguzi. Kwa yale maeneo ambayo bado tunaendelea na uchambuzi nayo, na kwa sababu tuna idara ambayo inahusika na itikadi na uenezi, hilo litakuwa ni jukumu la kila siku la katibu wake, kwa maana ya ndugu Shaka Hamdun Shaka. Yeye atakuwa kila wakati anakuja kutoa maeneo ya vipaumbele ya kila eneo au kila wizara ili kuwapatia mwelekeo wa kile ambacho ndio matarajio ya chama. Mwisho nirejee kuwashukuru sana. Nirejee kuwashukuru sana wananchi kwa kunisikiliza, lakini niwashukuru sana wanahabari kwa kutusaidia kurahisisha kazi ya kufikisha ujumbe wetu kwa wananchi. Nisisitize mimi na wenzangu, kwa kuanza na naibu katibu mkuu bara, naibu katibu mkuu Zanzibar, katibu wa itikadi na uenezi, katibu wa NEC siasa na uhusiano wa kimataifa, katibu wa NEC organization, katibu wa NEC uchumi na fedha, na makatibu wakuu wa jumuiya za chama. Tumejipanga na tupo tayari kuhakikisha tunapeleka gurudumu hili mbele, na tutafanya hivi kwenye kila linalotuhusu, na tutahakikisha baada ya kukamilisha haya tunapeleka mrejesho kwa vikao vyetu vya juu kuanzia kamati kuu kwenda halmashauri kuu na mwisho mkutano mkuu wa CCM Taifa. Nitegemee vivyo hivyo kwa ngazi ya mkoa wataendelea kushikamana ndani ya chama, lakini na kamati za siasa kwa ujumla Halmashauri kuu zao za mikoa na mikutano mikuu yao ya mikoa. Lakini pia viongozi waliopewa dhamana ya kuwa makamisa wahakikishe wanapeleka taarifa za utekelezaji wa shughuli za maendeleo na ilani ya uchaguzi kwenye kamati, kwenye halmashauri kuu zao kwa ngazi zao. Kwa sababu bila kufanya hivyo tutaachwa nyuma na matokeo yake ile tija ambayo tumewaahidi wananchi haitaweza kupatikana kwa wakati. Kwa leo tulikuwa na haya, niwashukuru tena sana na sana. Najua mlikuwa mnategemea tutakuja hapa kupiga hadithi, lakini sisi tunataka tudili na matatizo ya wananchi na issues, ili tubadilishe siasa kutoka kuwa maneno mtupu kwenda kuwa ni njia ya kutatua changamoto za wananchi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana.
Ndugu waandishi wa habari, tuna fursa ya maswali matatu kwa katibu mkuu, tunawakaribisha.
Naamini hayatakuwepo. Mungu awabariki sana. Ndio. Anza hapa jirani alafu utaenda kwa yule bwana kule.
Asante sana katibu mkuu. Mimi naitwa Nuru Shija, natoka magazeti ya Mwananchi.
Naam.
Na maswali mawili tu madogo. Kwanza nataka kufahamu huu utaratibu ambao mmeweka wa kuisimamia serikali, kuna target mmeweka kwamba mathalani swala la migogoro ya ardhi kwamba baada ya mwaka mmoja mtakuja mnatathmini kwamba imepungua kwa asilimia ngapi au iko tu wazi. Lakini la pili, nataka kufahamu namna mtakavyoisimamia serikali. Zamani kulikuwa kuna utaratibu wa kuwaita mawaziri kwenye vikao vya chama. Je, itakuwa ni hivyo ama itakuwaje? Lakini mwisho, wabunge, madiwani na wawakilishi ambao ndio wazungumzaji kwenye hivi vyombo vya kutoa maamuzi, hawa mtawasimamia vipi? Tumeona mfano kwamba badala ya kutekeleza kusimamia ilani wamekuwa wakilumbana wao kwa wao. Utaratibu ukoje?
Tujibu moja moja au tupokee yote?
Yule kule juu ameshapewa maiki. Yule kule juu.
Ndugu Katibu Mkuu, mimi naitwa Katale Bashiru, niko Daily News. Umeongea vizuri kwamba mlivyoanza kama secretariat uongozi mpya, mlijikita katika manunguniko ya wananchi na mkaeleza angalau baadhi ya hizo wizara tatu, ardhi, kilimo na nishati, na mmetoa maelekezo. Sasa nataka kufahamu katika uongozi wenu, katika muda huu mfupi wa uongozi wenu kwa sasa hivi, mmefanya tathmini gani ndani ya chama chenyewe na kubaini kama kuna changamoto ndani ya chama chenyewe, na kama zipo ni zipi na mmejipangaje kuzitatua?
Tunamalizia nyuma kule.
Naitwa Damson Kaijage, niko Mwanahalisi Online. Umeongelea swala la migogoro ya ardhi na hasa watu ambao karibu na maeneo ya uhifadhi, lakini tumeshuhudia kwamba kuna watu wanakaa sehemu, wanajenga nyumba, wanaishi mpaka wanazaliana. Mfano mzuri ni kama eneo fulani liko Kaliua Ufuraga kule, kuna wanavijiji ambao wamekaa kule muda mrefu na zaidi ya miaka 30 kwa mujibu wa maelezo yao, lakini leo hii wanaonekana wako sehemu za kwenye hifadhi na wanaambiwa waondoke, wanaenda katika mazingira, wanaenda wapi? Lakini muda wote mpaka watu wanaanza kuishi, wanakuwa mpaka wanazaliana, wanakuwa na vijiji, mpaka wanaanzisha shule na nini, serikali ilikuwa wapi? Na hili tatizo litatuliwa katika mazingira yapi?
Tunamalizia na Daa Mpya, ni wa mwisho kabisa.
Asante. Mimi naitwa John, ni blogger kutoka Daa Mpya TV Online na Daa Mpya blog. Nina maswali mawili. Swala la rushwa. Katibu Mkuu, je, CCM imeridhika na hatua ambazo serikali inazichukua katika kupigana vita dhidi ya rushwa, tukifanya mrejeo wa ripoti za CAG ambazo zimekuwa mfululizo zikionyesha kuna matobo kwenye matumizi mabaya ya rasilimali za umma yanayofanywa na viongozi waliopewa dhamana katika serikali? Swali la pili, kuhusiana na siasa za ushawishi. Kwa miaka 5 sasa au ni miaka 6 iliyopita, chama ambacho unakiongoza sasa kimekuwa kikilaumiwa na washindani wenu kwamba kimepoteza ushawishi kwa umma kwa kutumia hoja. Badala yake CCM imebaki kutumia ushawishi wa mabavu katika kuungwa mkono, ambapo kwa mara kadhaa serikali ambayo wewe pia ulikuwa sehemu ya serikali imenyoshewa kidole kuhakikisha kwamba inaikumbatia CCM katika kuungwa mkono. Swali langu kwako, je, notion hii ni ipo? Na kama ipo, wewe kama mtendaji mkuu wa chama sasa umejipangaje kuiondoa hii notion, turudi kwenye CCM ile ya kuungwa mkono kwa hoja na si kwa mabavu? Asante.
Niwashukuru sana kwa maswali. Nianze na la kwako la mwisho. Wewe mwenyewe umeshasema notion. Sasa mimi nikikaa hapa kujibu notion itakuwa tabu kubwa. Hisia kila mmoja ana za kwake. Kwa hiyo nisisitize, sisi tunadili na issues, hisia tutajifunza na tunachukua tutajifunza. Kama kuna mazingira ya kutufanya na sisi tupate ufahamu kidogo kwenye hisia, tutakuja kukupa majibu. Lakini niseme tu, moja ya kazi tunayoifanya ikiwepo hii ni kuonyesha uhalali wa chama chetu kwa umma. Kwa hiyo fikra kwamba tunaweza tukafika mahali tukafilisika au tukapungukiwa hata kidogo tu ushawishi, hizo ni hisia mfu. Ni hisia mfu. Chama cha Mapinduzi kina historia. Kwanza historia ya kujikosoa na kujirekebisha ndani kwa ndani na kubadilika kutokana na mazingira. Leo ukisema kwamba kinaweza kutokana na tabia au utamaduni huo kinaweza kikakosa au kikapungukiwa ushawishi, napata shida kidogo. Lakini kwenye hili la kuridhishwa na hatua ambazo serikali inachukua kwenye vita dhidi ya rushwa, nisisitize, Chama cha Mapinduzi kinaridhishwa sana. Kinaridhishwa sana na hatua zinazochukuliwa na serikali. Ingawa katika mazingira ya kawaida unaweza usione, lakini tuambiane tu ukweli hapa. Asilimia kubwa ya tuhuma za rushwa na mashtaka ya rushwa yaliyofikishwa mahakamani katika kipindi cha muda miaka michache hii yamekuwa yanaibuliwa na nani? Na serikali yenyewe, kwa sababu CAG ni mashinari ya serikali na haifanyi kazi kutoka hewani, inafanya kazi kutokana na mfumo unavyofanya kazi. Sasa kama yenyewe CAG anaibua, CAG ni nani? Si ni mashinari ya serikali? Serikali ingekuwa haitaki wewe ujue kama kuna uibuaji wa changamoto, si ingetengeneza mazingira ya kuweka block. Baada ya hiyo taarifa kupokelewa, inachukuliwa, inapelekwa bungeni, inawasilishwa bungeni, hamna mtu yoyote anayepata access ya kusikiliza. Lakini kitendo cha kutoa uwazi wa uwasilishaji wa taarifa kwanza ni zoezi na hatua muhimu kubwa ya utatuzi wa changamoto za rushwa nchini na vitendo vya ubadhirifu. Na kwa hiyo mimi niseme tu, kwanza tunaridhishwa sana na tunaipongeza serikali kwa hatua mbalimbali inazochukua dhidi ya ubadhirifu wa fedha za umma na watu wanaothibitika kufanya hivyo. Na nyinyi ni mashahidi, hatua zimekuwa zikichukuliwa kila wanapobainika. Kila hatua inapothibitisha kwamba kuna ubadhirifu, hatua ya pili inakuwa ni dhidi ya yule aliyethibitika kufanya ubadhirifu. Na kazi kubwa imefanyika hata kwenye hii ripoti ya sasa ya CAG. Tumeona kila waziri kwenye eneo lake, na hasa TAMISEMI, kuna maeneo mengi wameshachukulia hatua na mengine wapo wakurugenzi wamesimamishwa, hamna anayejua. Sasa si tuwe na mashaka na wenzetu wanaofanya kazi hiyo. Nadhani tuwapongeze na tuwatie moyo waendelee na kazi hiyo.
Bila kumuonea mtu, bila aibu, lakini kwa tija na kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Kuhusu migogoro ya ardhi, nafikiri nimetoa maelekezo, tumeiagiza serikali. Wakati tunayatoa maelekezo kwenye Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, tumeelekeza kuhakikisha wanaenda kutatua sasa kwa mwaka huu wa fedha unaokuja migogoro inayohusisha mipaka ya hifadhi na wananchi. Na ukishaenda kutafuta suluhu au utatuzi wa migogoro hiyo, maana yake automatically utawafikia na wananchi wa Kaliua, wananchi wa Kiteto, wananchi wa Kondoa, wananchi wa maeneo mbalimbali ambayo yana migogoro hii. Na kwa hiyo tunategemea hili nalo litafika mwisho. Kuhusu kwanza, sisi leo hatujajikita kwenye manunguniko. Nimesema vizuri sana, tumejikita kwenye ahadi hizi za ilani yetu. Najua ukisema chama mmekuja na taarifa mmejikita kwenye manunguniko, sio sawa. Sisi hatujajikita kwenye manunguniko. Tumejikita kwenye utekelezaji wa ilani yetu ya uchaguzi. Lakini umesema kwamba je, kwa kipindi kifupi mmeshafanya tathmini ya hali halisi ya ndani ya chama, na je, vipi mambo? Mwambie mambo mazuri, ndio maana unaona tumekaa hapa kama timu.
Ndizo tumeshinda.
Na uthibitisho zaidi, nenda Buhigwe, nenda Muhambwe na nenda kwenye zile kata 16 tulizokuwa na uchaguzi. Zinathibitisha kwamba humu ndani sisi ni wamoja. Ndio maana matokeo yetu nje yanaonyesha kuwa na uwezo mkubwa wa ushindani wa kushinda kwenye nafasi mbalimbali. Kwa hiyo nikusisitize, tathmini yetu inaonyesha humu ndani tuko salama sana na ni wamoja kweli kweli, na tunaendelea kurekebisha mle ambamo mna changamoto za hapa na pale, kwa sababu CCM ni kubwa. CCM ni kubwa. Tukisema haina changamoto kabisa tutakuwa waongo. Zipo na tunaendelea. Ndio maana tupo sisi. Mimi ndio mtendaji mkuu wa chama, nina naibu katibu mkuu hapa, kazi yake ni kuhangaika na watumishi na utumishi wa chama hiki. Ndio mkuu wa utumishi na watumishi wa chama hiki. Tuna huyu bwana hapa anaitwa Shaka, ndugu yangu hapa, yeye kazi yake ni kuhakikisha anahangaika na itikadi ya chama hiki na kuieneza nje. Kazi ya chama ndani ya chama chetu, kazi ya chama huko nje kwa umma na dhidi ya wale ambao tunashindana nao huko nje. Na hiyo kazi wanaifanya yeye, lakini na katibu wa siasa wa NEC siasa na uhusiano wa kimataifa. Na wote wako imara, unawaona kwa waziwazi. Yule pale ni kanali mstaafu, huyu ni katibu mkuu mstaafu wa Umoja wa Vijana. Yuko hapa kwa ajili ya kutimiza jukumu hilo. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni watu ambao wako imara kuhakikisha hilo linatekelezeka. Lakini kwa ajili ya kufacilitate hayo yote tumemweka pale katibu wa uchumi na fedha. Yeye kazi yake ni daktari by professional. Sio professional ya kutibu, ni daktari wa PhD, labda niweke hivyo. Na kazi yake yeye ni kuhakikisha anakiweka chama kuwa imara kiuchumi na kuwa na ukwasi wa kufanya haya mambo mengine yaende mbele. Lakini pia tuna katibu wa secretariat ambaye ana timu ya wataalamu wote. Sasa nimeona nijenge huo msingi. Kwa msingi huo unaweza ukaona chama hiki kilivyo imara. Lakini pia tumeweka na uongozi wa makundi maalum, wanawake, wazazi na vijana. Na wote mkiwaona hapo, hebu simameni waone bwana. Sasa msipoitikia itikieni kwa moyo, kimoyo moyo, lakini ndio uhalisia kwamba tuko imara na wala msiwe na wasiwasi. Utaratibu wa kuisimamia serikali wala uhitaji. Leo tumetoa maelekezo hapa. Sisi kazi yetu hapa ni kusubiria hizo hotuba zao za bajeti. Kama hawataweka kuingiza vipaumbele tulivyoviagiza hapa, tutajuana huko mbele ya safari. Sisi tuna vikao vitavyotuelekeza hatua za kuchukua. Tunasubiria vikao vitatuelekeza hatua za kuchukua, sababu tutarudisha kwao na tutakubaliana huko. Kwa hiyo hili jambo sio la mchezo, kwa sababu wako pale kutimiza haya. Wasipotimiza tutajuana namna nzuri ya kuwafanya watimize, au watusaidie tutafute namna nzuri ya kuwa na watu wataotimiza.
Hili la madiwani sijui huko nini na ugomvi, niseme Chama cha Mapinduzi kina kazi ya kusimamia serikali kutekeleza ilani yake ya uchaguzi. Ni kweli nimeona kumeanza kuibuka vitendo vya baadhi ya mabaraza ya madiwani pamoja na watendaji kuanza kunyukana hadharani na kuonyesha tofauti zao. Hili jambo halikubaliki. Nitoe onyo kwa wale wataothibitika kuwa vinara wa uchochezi na uanzishaji wa vurugu kwenye maeneo mbalimbali. Tunategemea mabaraza ya madiwani yamepewa dhima kubwa na watendaji kwenye halmashauri zetu wamepewa dhamana kubwa ya kuhakikisha wanasimamia na kutekeleza utekelezaji wa ilani kwenye maeneo yao. Tabia ya kuanza kunyoshiana vidole, kusuguana, kuvutana na wengine wanasema kuumbuana, sio tabia ya kiungwana. Tuna mifumo yetu ya ndani ya kumaliza changamoto kwenye kila wilaya. Sisi tumekaa kwenye wilaya hizo, na bahati nzuri hapa nina timu kubwa ambayo imekaa kwanza serikalini pia kwa kufanya kazi kwenye nafasi mbalimbali. Tumekuwepo huko. Hii migogoro tunajua kwamba ina mifumo yake ya kuimaliza huko. Wakikosa star wakatoka nje, maana yake hao wameshindwa kutendea haki dhamana zao. Naelekeza kamati za siasa na uongozi wa chama kwenye ngazi husika kuhakikisha zinajikita kuchukua hatua kwa wale wanaobainika kuwa ni chanzo cha hizi chokochoko. Hatupo tayari kuona chokochoko hizi zikiendelea. Wananchi wanatutegemea kwenye mambo ya msingi. Wananchi wana matumaini makubwa na chama hiki, ndio maana wamekipa ridhaa, na sisi tuko hapa kuhakikisha matumaini hayo yanatokea na kuleta matunda au matokeo chanya. Mtu yoyote ambaye atatukwaza tutamweka pembeni ili tufike salama kwenye safari yetu. Naamini nimejibu maswali yenu yote, kuanzia Nuhu, Katale, Kaijage na rafiki yangu wa damu pia. Mwisho, asanteni sana kwa kunisikiliza. Sasa naombeni mniruhusu niende nikahangaike kuendelea kujifunza na mambo ya chama hiki. Na nyinyi niwatakie kazi njema, mnafanya kazi nzuri sana, msiache. Kazi yenu ni njema sana kwa nchi yetu, kazi yenu ni njema sana. Msione aibu kuifanya, msichoke kuifanya. Ifanyeni, kwani matokeo yake ndiyo inaturahisishia na sisi kujifunza mambo mbalimbali, na hasa kwenye changamoto. Manake haya ya kusifiana sifiana haya kwetu si tija kubwa sana. Na yupo hapa ndugu yangu, tena watajie na namba yako hapa hapa. Ndio jukumu lako hilo, kila siku wewe ujibu maswali yao, uwapatie taarifa ili wasiwe na kiu ya kupata chochote. Ukiwaacha na ukawanyima taarifa watakuwa na speculation nyingi sana, si ndio? Asanteni sana.
Naitwa Shaka Hamdu Shaka, katibu wa NEC Itikadi na Uenezi. Nambari yangu ya simu ni 0774 89 70 70, lakini pia napatikana kwenye nambari ya simu ya 0654 65 00 53. Wakati huo tunawakaribisha kesho saa 3 kamili za asubuhi katika maeneo ya makao makuu ya CCM mkoa wa Morogoro. Kutakuwa na mapokezi ya
Dodoma.
makao makuu ya CCM mkoa wa Dodoma. Kutakuwa na mapokezi ya katibu mkuu wa CCM pamoja na secretariat ya halmashauri kuu ya taifa. Tunawaomba saa 3 kamili tufike pale kwa ajili ya kushirikiana. Baada ya kusema hayo, tunawashukuru sana, mbarikiwe sana.